Nadhani tamasha la Jumamosi ambalo lilikuwa la Simba ndio lilikuwa la kwanza kwa msimu, kufungua msimu kwa utambulisho. Kwa wao walikuwa na nafasi nzuri ya kujiorganize na kwenda kulifanya tukio bila kuwa na pressure ya kutoka sehemu nyingine. Baada ya wao kuseti standard ya ile tamasha, pressure ikarudi kwa Yanga. Na hiyo pressure ndio ambayo imewafanya Yanga kuonekana kama hawakuwa organized, kama hawakujipanga nani atafanya nini kwa wakati gani. Ni kwa sababu ya hiyo pressure ambacho kimeshafanyika siku iliyopita. Kwa hiyo walikuwa wanashindana na lile tamasha lililopita na sio mpango kazi wao ambao walikuwa nao. Ndio hicho mimi tafsiri ambayo nimekuwa nao kichwani kwamba sioni kama ni mpango kazi wa Yanga ndio ulikuwa vile, kwamba kuna baadhi ya watu wataitwa jukwaani, kuvalishwa jezi, kufanyaje. Sioni kama ulikuwa ni mpango kazi. Nadhani ni katika kujaribu kuzalisha trending kwa ajili ya siku hiyo, kwa maana kwamba kuzalisha matukio ambayo yanaweza yakaboost na kuongeza mvuto wa tamasha. Lakini kwenye kujipanga nadhani Yanga na mimi nawaelewa kwa nini, kwa sababu wao wamekuja kufanya tamasha baada ya tamasha lingine. Halafu hawakuwa na siku nyingi za kuweza kulichambua lile tamasha na kuorganize na wao wanaweza kujaji. Kwa hiyo kilichokuwepo ni tunaendaje kuweza kufunika kile ambacho kimeshafanyika. Kwa hiyo ukiangalia unaona Simba walikuwa well organized na waliamua kumpatia mtu mmoja nafasi ya kufanya matukio yao na yakaenda yakaisha. Lakini Yanga unaona ni kama kila mtu alikuwa anaona ni siku ya yeye pia kujitambulisha na kuonekana. Kwa hiyo kulikuwa kuna mvutano kwenye vitu, na nadhani ndicho ambacho kilipunguza muonekano wa tamasha, kwa maana kwamba ile namna ambavyo watu walijipanga kuliendesha. Lakini matukio hayakuwa na mpangilio mzuri na ilipelekea pia kwenda kwa muda mrefu, unajua, kwa sababu pia kila tukio lilikuwa likija tu kwenye wazo la mtu analipresent bila kuwa na ule mpangilio kwamba litatoka tukio hili litaingia hili. Ndio maana unaona kuna wakati alikuwa anatakiwa Pacome kuja jukwaani, lakini kukawa kuna sauti imeletwa, si ujumbe ambaye alikuwa na kipaza mwingine anamwambia mwenzake, bana mwalimu amesema kutokana na muda kunatakiwa kupigwa picha pamoja, lakini anasema kama mimi nimesema namtaka fulani aje hapa. Kwa hiyo unaona ni kama ni vitu ambavyo vilikuwa vinatokea tu kwa sababu ya utashi wa mtu, lakini sio mpangilio wa tukio. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani kwenye hilo kidogo Yanga wanapaswa kukaa chini na kuangalia na kugawana majukumu, nani atafanya nini, lakini muda fulani kitafanyika nini na nani atakipresent. Kwangu mimi baada ya tamasha lile la Simba, limekuja tamasha la Yanga. Sikuona kitu kipi ambacho yani Simba wanaweza wakakitumia kama sehemu ya kukopi, kwa sababu matamasha yamekuwa yakifanyika hivyo hivyo kwa muundo huo. Hata tamasha la Simba limefanyika hivyo hivyo kwa muundo huo. Kilichobadilika ni kilichofanya yani Simba waonekane walijipanga ni huo mpangilio tu ambao Yanga ulikosekana. Lakini kwamba kutakuwa si na mechi ya timu ya wanawake, si kutakuwa na maveterani, si kutakuwa na nini, wasanii, ni vile vile ambavyo miaka yote imekuwa ikifanyika. Kwa hiyo ile presentation tu ya tukio lenyewe ndio ambayo labda imeleta utofauti kati ya Yanga na Simba kwa namna ambavyo watu walikuwa wanajaribu kuifanya. Lakini kusema kuna kitu kingine ambacho labda kimeenda tofauti cha timu hii na timu hii, naona ni wote walikuwa wamekopi tu na kupesti mazingira yanaendaje. Yaani unajua kwa sasa hivi ukizungumzia Simba na Yanga unazungumzia timu ambazo zina profiles tofauti. Unazungumzia Yanga ambayo msimu uliopita walikuwa na mabingwa, lakini pia walikuwa na msimu mzuri sana. Na unazungumzia Yanga ambayo wachezaji wote ambao walifanikisha hayo wapo kwenye timu. Kwa asilimia 99 wachezaji wapo kwenye timu. Unazungumzia benchi lote la ufundi ambao lipo kwenye timu. Kwa hiyo timu ambayo ilikuwepo mwaka jana, kama wale wachezaji wanaweza kutoa kile ambacho walikuwa wanakitoa mwaka jana, bado Yanga wana timu ya kuweza kushindana. Lakini pia wameongezea baadhi ya watu, na ikiwa watawapata kwenye ule ubora ambao wale watu wako nao, basi bado Yanga ana nafasi kubwa ya kufanya vizuri, kwa maana kuliko timu zingine ambazo nazo zinajitafuta. Ukiangalia kama Simba imesajili kweli wachezaji ambao ukimwangalia mtu mmoja mmoja unaona ana kitu anaweza akaongeza kwenye timu. Lakini ukitazama sasa kama timu, Ndio unaona mwalimu anahangaika kuweza kuwa na timu kiwanjani na sio kundi la wachezaji. Kama unatoa asilimia, bado utabaki na asilimia kubwa kumpa Yanga kwamba ana nafasi kubwa ya kuendelea kutetea ubingwa wake. Lakini pia haimuondolei Simba uwezo wa kupambana na kuchukua ubingwa. Japo kwenye karatasi lazima utampa Yanga nafasi kubwa ya kufanya vizuri kwenye msimu unaokuja. Kwa kile ambacho wamekionyesha kwenye mchezo wa Jumamosi sio mbaya, sio mbaya, kwa maana kila mmoja kwa kile ambacho alikuwa anajaribu kukifanya. Kinachokosekana ni ile timu kuweza kuwa na tafsiri ya matukio yale manne kwenye mchezo, kwa maana timu ikiwa haina mpira ni nini timu inafanya, timu ikiwa na mpira ni nini inafanya, ikipoteza, ikipokonya, ni vitu hivyo nini timu inafanya. Na huwa sio kitu cha kama kuweka chumvi kwenye mboga au kuwasha taa, ni kitu ambacho kinachukua muda mpaka kije kuwa cha kawaida kwa watu kuweza kukifanya. Kwa hiyo kinakuwa kinafanyika automatically, tofauti na ambavyo imekuwa ikionekana. Na umeona mwalimu amekuja ana namna ambavyo timu anataka icheze. Kwa mfano ukiangalia Simba wakati inaanza kutengeneza shambulizi kuanzia nyuma, mwalimu anataka wale mabeki wa pembeni ndio wawe wanaipa timu mapana ya kiwanja. Kwa maana wale washambuliaji wa pembeni wao waingie kwenye zile half spaces za kiwanja, kwa maana katikati ya mlinzi wa pembeni wa pinzani na mlinzi wa kati, kutoa nafasi kwa wale mafullback kuweza kutumia mapana ya kiwanja. Sasa ni kwa nyakati, ni kwa namna gani baada ya wale washambuliaji wa pembeni kuingia ndani, kwa namna gani wanaweza kuoperate na viungo ambao tayari wako ndani. Ndicho ambacho nadhani kilikuwa kinaleta mkanganyiko hususan kwa wachezaji ambao walicheza kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili at least kidogo unaweza ukaona wale viungo walikuwa washambuliaji wa pembeni wakiingia, bado wale viungo wa katikati nao walikuwa wanaweza kufanya movement na kuongeza idadi kwenye eneo la katikati mwa kiwanja. Kwa hiyo ni kitu ambacho kama mwalimu ataendelea kupewa muda na kile kiweze kukolea, nadhani bado Simba wana wachezaji wazuri na wanaweza wakashindana kwenye ligi. Ni mchezaji mzuri, na nadhani kadri ambavyo atakuwepo kwenye timu na kuendelea kuzoea mazingira, anaweza akaja kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wanazungumzwa sana kwenye ligi kwa kile ambacho amekifanya kwa dakika chache ambazo alicheza mchezo wa ambao ulimtambulisha kama mchezaji wa Simba kwa msimu wa 24-25. Kwangu mimi sidhani kama dunia hii kuna watu wawili, kila mtu ana nani yake kama zilivyo DNA za watu. Kwa hiyo nachokiona ni kwamba hakuwezi kuwa na Chama mwingine, isipokuwa kunaweza kuwa na mchezaji mzuri akacheza zaidi ya Chama, lakini hawezi kucheza kama Chama. Kwa hiyo Debora hii kwa namna ambavyo anacheza kwanza hawafanani na Chama. Yeye nadhani ni mchezaji wa kileo zaidi, wa kileo kwa maana kwamba wachezaji wa kwenye vituo ambao wanaweza kukabiliana na nyakati zote za mchezo, kwa maana kipindi cha kuzuia lakini na wakati wa kushambulia. Kwa hiyo huwezi kumlinganisha na Chama ambaye yeye ni mchezaji wale ambao miaka ya nyuma kulikuwa kuna wachezaji wanacheza kama namba 10. Yaani ni watu ambao timu ikiwa na mpira ndio unaweza ukaona kwa ukubwa wake. Lakini inapokuwa haina mpira anakuwepo tu kwa ajili ya kwamba pasikae wazi mtu akapita, lakini si mtu ambaye anaweza akakupa asilimia kubwa kwenye kuzuia zaidi ya kushambulia. Kwa hiyo kwa Fernandes yeye nadhani ana uwezo wa kuzuia, lakini pia ana uwezo wa kushambulia. Kwa hiyo si aina ya Chama, kwa hata kuwashindanisha utakuwa unatafuta uimara wa mtu mwingine ambao ni udhaifu wa mtu mwingine na kupambanisha. Na mwenye uimara atashinda kila wakati.